Wako sicho ambacho wanadamu wanachokiona. Na sometimes kuona kwa Mungu kuna kuaga kama kichaa. Ah, mazuya haba ya kataa. Ehe, kuona kwa Mungu kuna kuaga kama kichaa. Leo hii nikikwambia wewe una uwezo wa kumiliki ndege, mtu ataniambia mimi ni kichaa. Hivi wewe mchungaji umechanganyikiwa? Hata wenzako wengine hapo wanaweza wakasema, ah, hivi mchungaji anaelewa anachokisema? Anamjua yule jamaa katoka Manzese, katoka kijijini, katoka pale Mwananyamala, katoka sehemu iliyotoka mbaya. Anaelewa anachokisema kwa sababu ni mawazo ya mwanadamu na ndio akili zake anazofikiria, na ndicho anachokiona yeye, na ndicho anachokiwaza yeye, lakini anasahau kwamba yuko Mungu ambaye mawazo yake hayachunguziki. Mwanadamu hajui nyama inayotembea ndani yako, hajui damu inayotembea ndani yako, hajui hesabu ya nywele zako. Yuko anayejua hesabu za nywele zako, anayetambua juu mpaka chini, anayejua miaka yako, anayejua maisha yako, anayekujua kuliko hata mtu unayelala naye kitanda kimoja. Anaweza akajidanganya anakujua, lakini nataka umgeukie mtu mwambie, hata kama wewe ni boyfriend wangu, hata kama wewe ni mume, lakini nikwambie unijui, unaniona tu lakini unitambui. Kuna kitu ambacho wewe hujajua, maana ukijua utanitangaza vibaya, ukijua utawaza kunimaliza, ukijua utawaza kunigandamiza, ukijua utawaza kunipoteza, ukijua utanijua kabla, ukielewa ndoto Bwana ameweka ndani yangu, utanimaliza kabla haijafika. Kuna watu wengine hawawezi kufunuliwa siri ambazo zinaendelea kufanyika maishani mwako. Miaka 3 ijayo, kuna jambo Bwana hawezi kufunua kwa watu fanyika kwako, kwa sababu anajua akilifunua watakumaliza kabla ya wakati, watakuroga kabla ya wakati. Ndio maana